Operesheni ya kupambana na pombe haramu na dawa za kulevya kaunti ya Meru imepelekea kukamatwa kwa mshukiwa mmoja ambaye anayedaiwa kupanda miti ya bangi katika shamba lake kijiji cha Kaiye eneo la Igembe ya Kaskazini. Maafisa wa polisi wa utawala waliongoza operesheni hiyo baada ya kuarifiwa na chifu wa sehemu hiyo akisaidiana na raia. Ni operesheni ya kuing'oa miti ya bangi katika shamba la mshukiwa mkuu ambaye anazuiliwa na maafisa wa polisi kituo cha Laare kwa kosa la kukuza mti unaozalisha mihadarati. Operesheni hiyo ilielekea kung'olewa kwa miti hiyo yenye thamani ya mamilioni ya pesa kulingana na polisi, huku maafisa wakuu wa polisi wa utawala wakishirikiana na maafisa wengine wa utawala kutekeleza amri hiyo. Kulingana na naibu kamishna wa kaunti ya Meru gatuzi la Igembe ya Kaskazini Malik Namai, walipokea taarifa kutoka kwa raia wema kupitia mpango wa nyumba kumi kuhusu ukuzaji wa mmea wa bangi kijijini mwao na kuchukua hatua hiyo huku akimtafuta mmiliki wa shamba.
Wiki hii yote tuko na program inaitwa Rapid Results Initiative ya siku 100 ya kuangamiza madawa ya kulevya kama bangi na pombe haramu, ambayo katika eneo letu la Igembe North tuko katika hiyo harakati ya kuangamiza.
Kufuatia operesheni hiyo, hatimaye mmiliki wa shamba aliweza kutiwa mbaroni ingawa alikana kuipanda bangi hiyo akisingizia kuwa alikuwa amelikodisha shamba lake kwa mkulima mmoja kuendeleza kilimo. Idhibati ya miti hiyo pia iliwasilishwa kituoni anakozuiliwa mshukiwa mkuu. Kulingana na usimamizi wa serikali na wazee wa Njuri Ncheke katika sehemu hii, vijana wengi wanatumia bangi na kupelekea kutekeleza uhalifu.
Nasikitikia watu yetu na nina amuru mimi mwenyewe pamoja na wasee tutashirikiana na maofisa wa serikali kuangamiza uovu huu wa kwanja sana. Hii ndio inaharibu watoto.
Maafisa hao wa utawala wamewashukuru wenyeji kwa kushirikiana nao katika vita dhidi ya mihadarati na unywaji wa pombe haramu huku operesheni hiyo ikiendelea. Watoto.